Ila kuna muda tukumbuke kwamba Mungu pia anatakiwa akumbukwe.
Okay. Ni Rayna Giving Back Party ambayo pengine sio wengi ambao wanaweza kufanya, lakini yeye ameweza kufanya. Madam kama madam, kwanza hongera kwa hichi kikubwa ambacho umeamua kukifanya.
Abe, asante, nashukuru.
Unahisi watu ambao umewaandalia watapokea kama ambavyo umetarajia kwa namna ambavyo umeona mapokeo tangu awali?
Mi huwa napenda kumtanguliza Mungu kwenye kila jambo kwa sababu naamini sisi bila Mungu hatuwezi. Kwa hiyo naamini kama aliweza kutusimamia mchana, hata kwa muda huu sisi imani yetu ni moja, wakiwa 10 ni wa kwetu. Kwa hiyo wale wale 10 inabidi walishi washibe vizuri.
Okay.
Yeah.
Nadhani hichi ambacho umefanya sio party ya kwako peke yako, umefanya kwa ajili ya watu wengi kuenjoy, lakini pia kwa ajili ya watu wengi kufurahia. Vipi, kuna wale ambao wamekuja kukusindikiza, wasanii wenzio labda ambao wamekuja kusupport zaidi siku ya leo?
Yeah, kuna wasanii wametoka sehemu tofauti. Kuna rafiki yetu ametoka Dodoma, anaitwa Nepa. Kuna rafiki zetu wametoka Iringa mjini. Kuna wenzetu wametoka Makambako pia, lakini pia wapo wasanii wa nyumbani Mafinga pia ambao wamekuja kutusupport. Yeah.
Okay, sawa. Na nadhani ni party ambayo pengine sio mara nyingi watu wanafanya, na kitu ambacho umekifanya kama vile kwenda kuwatembelea watoto wenye mahitaji ni wachache ambao wameweza kufanya. Na pia nifahamu experience nini kwenye kile ambacho umekifanya siku ya leo kabla ya party ambayo inaenda kufanyika sasa hivi?
Kwa kweli ni mara yangu ya kwanza kufanya, lakini pia imenipa kitu kikubwa, pia nimejifunza vitu vingi kwa sababu kuna watu wanapitia changamoto hatuwezi kujua bila kuwafikia. Kwa hiyo tukiwafikia tunaweza kujua ni changamoto gani wanapitia ili kuweza kuwasaidia zaidi.
Okay.
Kwa hiyo mimi kwangu hicho kimenifundisha pia kwamba sisi sote ni ndugu, tunatakiwa kusaidiana na kubebana.
Okay.
Haijalishi kwamba una kidogo au kikubwa.
Okay.
Yeah.
Yeah. Baada ya changamoto kupitia zile ambazo ulikuwa umepitia, tumeona baadaye ukawa umetuachia nyimbo ya Injili kidogo. Tutegemee Rayna kuhamia kwenye Injili mazima.
Mbona Nandy anafanya gospel, Zena anafanya muziki wake kama kawaida.
Sasa mtu mwingine anaweza kusema kwa sababu ya matatizo ameamua left kidogo kwenye masuala ya kidunia afanye ya kimungu zaidi.
Mimi naamini hakuna muziki wa kidunia. Muziki ni muziki kwa sababu muziki unafanywa kwa ajili ya kuleta furaha kwa mtu mwingine, kwa sababu hii Bongo Flava tunaifanya, kuna watu wakikaa na familia zao wanapata faraja hii. Kwa hiyo mimi nachoamini kila unachokifanya ni wewe kuamua unataka nini. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo mimi vyote naamini ni sawa, ila tu mimi maamuzi yangu nilifanya kwa sababu ya kushukuru, lakini pia haikuwa kwamba ni ngoma yangu ya kwanza ya gospel. Nadhani leo kuna ngoma tutarelease kwenye EP, ni ngoma ambayo nilifanya mwaka jana.
Okay.
Ilikuwa bado haijaachiwa.
Okay, kwa tafsiri hiyo maana yake ngoma pia ambayo unaeleza siku ya leo ni gospel vile vile.
Kuna gospel and then kuna inspiration, yani mziki ambao haujabezi upande.
Okay, sawa. Unafanya bongo flava ambayo pengine ni mziki ambao mimi napenda kuita wa kidunia, lakini pia unafanya wa dini, lakini I mean wa dini wa injili inamaanisha haufanyi mara nyingi kama wa bongo flava. Unahisi mahitaji ya watu ni yapi zaidi? Kwa sababu mwisho wa siku unalisha, hii ni chakula cha watu wengine unawalisha. Unahisi watu wanahitaji zaidi kipi ikiwa unafanya zaidi bongo flava, ya injili unafanya kwa uchache?
Gospel nafanya na kwa sababu ni kitu ambacho ni kwa ajili ya kumshukuru Mungu, lakini sifanyi kwa sababu ya kusema mimi nafanya biashara. Ile ni neno la Mungu. Ila tukirudi kwenye Bongo Flava mimi nafanya ni biashara, ni kazi yangu.
Okay. Labda unaweza ukatuibia siri kidogo ambayo unaenda kulaunch siku ya leo.
Leo, siku ya leo tuna vitu vingi. Tutakuwa tuna launch EP ambayo imebeba ngoma tatu, lakini tutaachia video ya kesho ambayo audio yake tayari tulikuwa tumeachia wiki moja iliyopita.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo tutakuwa tuna launch video pamoja na kuachia hiyo EP yenye nyimbo tatu.
Okay.
Yeah.
I mean video ni hizo nyimbo za gospel au ni video ya kawaida?
Ni hiyo inspiration.
Okay.
Yeah, inaitwa.
Ndio hiyo inaitwa Kesho.
Yeah.
Sisi tunashukuru na tunaamini kama mwanamke utawakilisha vyema especially kwenye muziki, kwa sababu muziki huu wanawake sio wengi kama wa kiume. Tunakuamini na nadhani watazamaji wengi pale wanatarajia mengi kutoka kwako. Unatamani kuambia nini hasa watarajie baada ya vitu vyote kufanyika siku ya leo?
Hawatarajie vitu vikubwa kwa sababu nimekuwa kimya kwa muda mrefu na nilikuwa kulingana na tatizo nilokuwa nalo. Kwa hiyo kwa saizi wategemee back to back. Nadhani huu mwaka hata kama nilikuwa kwenye matatizo toka mwezi wa kwanza sijatulia. Ni kila baada ya mwezi naachia kazi. Kwa hiyo wategemee kwamba saizi ni back to back, tunaachia EP basi hatutapoa.
Okay.
Baada ya muda tena tunaachia kazi.
Okay. Ngoma leo ina collab labda na wasanii wakubwa au na wasanii wote ambao pengine unaweza ukawa analyze ukatutajia?
Okay, ni wasanii ambao wanafanya vizuri nyanda za juu kusini, ni wadogo zetu. Niliona wana kitu kikubwa sana, wanaitwa Chapter Crew, nikaona si vyema sana kuficha vipaji wakati vipo.
Nadhani watu wakiisikiliza, na mpaka sasa hizi tayari tumeshaipandisha iko hewani. Kwa hiyo watu wakisikiliza wao ndo watatoa comment nani mkali nani sio mkali, kwa sababu track moja mtu nne ndani.
Kali.
Alafu mimi ndo nimekaa kwenye chorus.
Okay.
Yeah.
Kwa maana yake tunaamini ngoma always ni nzuri tu.
Siwezi kusema ni nzuri tu kwa sababu mashabiki wao ndo wenye majibu sahihi ya kusema hiki ni kizuri, hiki sio kizuri. Wao ndo wana majibu. Kwa hiyo mimi naweza kusema nzuri, afu wapokeaji wakasema sio.
Okay.
Ila mimi naamini ni nzuri.
Okay.
Kwa hiyo mimi nachoamini wao ndo majaji wetu sisi, wanaweza kutuambia tumefanya kitu kizuri au sio kizuri.
Raynah, like, back time ulipopata matatizo watu walidai kwamba umerogwa kwa sababu ni mwanamke ambaye unatikisa sana nyanda hizi. Unahisi kweli kuna imani za kishirikina zilihusika kupata yale matatizo?
Mimi siamini katika hilo, naamini katika Mungu kwa sababu kila linalokuja lina sababu. Yawezekana ningefanya kwa muda ule hicho wanachokitaka nisingekipata. Na ndio maana leo imekuja event tunafanya Raynah Giving Back, ni kwa sababu Mungu alikuwa na makusudi. Anatukumbusha kitu. Yaani vijana waga tunawaza uchawi tu, ila kuna muda tukumbuke kwamba Mungu pia anatakiwa akumbukwe.
Okay. Bwana, sisi tunashukuru sana, tunaamini tutatupa burudani nzuri, tunaisubiri sana.
Asante.
Uwe na time njema.
Asante.
Okay. Mtazamaji, hope unaendelea kupata machache. Hii ni Raynah Giving Back ambayo pengine